So title ilikuwa "I tasted my nut for the first time." Then kuna whole like essay venye aligo about it.
Guy.
Yeah.
Okay,
Ai.
Okay.
explain.
Mm-hmm.
So
Lorraine seems interesting.
'Cause how?
Anataka kujua.
Nataka kuelewa why.
alikuwa quite vague about it, but basically alisema, mi sijui hakusema alifanyaje specifically, but alisema alitest nut yake na alikuwa anashangaa mademu wanaswallowaje hii shit.
Don't know.
Nakaaje na kamkul.
Friday the 13th. By the way, mnajua hiyo nini?
Nini?
Hiyo, what's the word? Is it like the legend or the myth about Friday the 13th?
Meet, yeah.
Kuna movie inaitwa Friday the 13th. Hey, mbona sijui?
Hey, jina imekusumbua.
Yeah, manze. Hadi nashangaa what's happening bana.
Ay, sijaona mimi hiyo.
But mi naijua inakwanga like a bad thing.
Yeah, like Friday ikikuwa on the 13th, like
Like bad things happen on this day.
Eh.
unakuanga tu na nooks tu.
Hey, mlitoa wapi?
Si inakwanga.
Zi inakuanga from that movie
Imekuwa bro.
Mi
Walai.
Friday the 13th, yeah.
sijaisikia hadi mimi.
But it's actually a thing.
Yeah.
Sijasikia.
So mmekuwa na Friday mbaya?
Eh.
Saijaisha.
The last time nilikuwa na
Haijaisha, haijaisha. Hey, please.
hata usiseme hivyo man, by the way.
I do not tap into that energy.
But hii Friday iko poa juu cheki the people on my left, man.
Mm.
Oh, yeah, and left, yeah.
Tuko.
The people on my left are just right.
Hey, we practice. Ah,
Alikuwa na
Zi, like,
yeah.
malines.
eh?
Ah, yeah, ni kali, bro.
Kama lines, man, ile
Hizi lines went happy time ya Riz, man.
Eh.
zi, sasa
Wa.
Wa Jeff, wewe ndo unakwanga umeuma nje
Sikubali hiyo.
zi
actually. Kevman, I can vouch for you.
mi by the way si participate episode ya Riz until mtu akue two time Riz champion. Then
Ama wewe ndio wale wa heaven, alafu unasema umepatana na angel. Eh.
hey.
One for one.
Like, let's slow down, people.
Eh?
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 Unajua
Mm.
Uh-huh.
I'll allow it juu we ni mgeni,
Mm. Ipite.
but episode ya Riz mi ndo akusema.
Mhm.
Sijasema last
Kasema nini?
Hapana, mta watch and then mta gauge.
episode
Yeah.
Sawa.
Because the inmates decided, by the inmates ni ma fans wa pod.
Mhm.
Mhm.
Juu wako locked in, mnaniget,
wako in it.
Eh.
mnanirada.
Uh-huh.
Mm.
Wali decide ni mimi, so me I don't know what he's talking
So tu
Unajua niko na shida na hiyo juu nilienda actually sikuwa juu unaweza angalia votes
about.
Ulikuwa unafikiria inaendaje?
ukikuwa admin.
Nilikuwa Kevman na wewe ni Gen Z.
Naangalia mse amepeana poll afu anajivotia.
Mhm.
Kwani nitavotia nani mwingine?
Ulikuwa unapeananga pole alafu una vote.
Sitajivotia mimi mwenyewe. Oh, na account ya pod. Ah, hiyo ni valid.
Enye mi ni baba wa Riz juu kuna vitu zinaendelea huko nyuma sipendi, sifurahii manze.
Nilikuwa na read.
Mi nikaa baba manze.
Lakini unajua ukiambia mademu najivotianga hiyo ni ick.
Ana
Sasa nani anivotie? Si heri nijivotie kwanza.
Like mbona najivotia? Una fans?
Jua najua hana like the
Sinajiaminia. Nilishinda hiyo kitu na a very high percentage, by the way.
wa usikubali.
Kuna talking stage wa Jeff alinivotia.
Wa
Sasa si tu zi sign to your deal, man, like swap deal.
Akasema ni by mistake.
transfer zianze kufanyika.
Yeah, manze, yeah.
We look into it, we look
Jeff, kubali.
Look into it.
into it. Send me a contract, bro.
Sawa sawa.
Eh.
Anyway, guys, episode 91.
91.
91, yeah.
Every day we age closer. Oh, ku-age ni serious word. We grow.
Closer.
Ni nini hiyo
Sema tu yenye inakuja.
Kizungu.
R imekuja na nguvu?
Inamlemea manze.
Tunakaribia episodi ni Kiswahili inaitwaje?
Ai.
Kipindi.
Kipindi cha
Lala salama.
Lala Salama
Lala sana.
Eh.
Hata hiyo mimi sijaisikia.
ambayo ni kipindi cha 100.
100?
Yeah.
La hasha.
Si 91.
Saa hii tuko kwa kipindi cha 90,
90.
91.
hata 90. Kenda.
Ai, hiyo nayo zi.
Eh.
Kenda ni 9. Hey, mie najua hiyo pekee.
Najua, but sasa utasema kenda moja.
Kenda moja. Mimi ni hosti wenyu. And nimeacha tu hapo. You know, can never trust a Luo man with Kiswahili. Episode 91, guys. Before tuanze, a word from our sponsors. We always love to hear two words, si ndio?
Yeah.
Funga mlango.
Okay.
Toa hiyo kitu. Oh, hiyo ni tatu.
Fair game.
Nimekusainia, you know, kwa uni.
Nimekumark.
Nimekumark.
Nimekutumia something.
Kwanza hiyo.
Hii namba.
Mm?
Eh? Hii namba.
Nitume wapi?
Imefika.
Eh, imefika kwako.
Imefika.
And the best two words you're going to hear in this episode today ni win,
Pesa.
Pesa.
Winpesa. The sponsors of today's episode, kama ni mse wa kugamble, tumekupea place ya kuramble.
Hata si lazima kuwe mse. Ka una do, na uko do kiasi.
Na kama uko na do na unataka kuongeza hiyo do,
Exactly, yeah, simple as that.
we have the place for you, na si lazima uende kwa casino, ni online, winpesa.ke. Kuna offerings mingi.
Yeah.
Naongea swa sana. There are so many offerings for you, jackpots, like hata hizo ma games, man.
Jackpots at the same time. Acheni kuchezana.
Yeah.
Chezeni games. Si ndio?
Hii hata ndio tulikuwa tunafaa tu kusema tuendelee manze, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Kweli Jeff umechezwa nini?
Wacha
Shaichezwa.
Ah, yeah, ameheal.
cheza tu Winpesa.
Niambia by the way umeheal sasa.
Amesha heal manze.
Eh?
Ameheal manze.
Nime overheal, man.
Yeah.
Ulitafuta pesa hapo ukawin.
Of course.
Roy Cahill.
Acha nionyeshe magic trick.
Mm.
Mm.
Hii ni ya courtesy of Winpesa.
Mhm.
Wa inakataa actually inaniembarrass. Sijui venye kuioperate bado.
Mhm.
Usijali tuta.
Mnanicheki? Mnanicheki?
Yeah.
Hapa hatuwezi cheza, unaona kila kitu.
Kila kitu hadi sahi sioni.
Trust me, haoni.
Haoni?
Hadi time unadhani sioni nimecheki. Cheki tu. Na uzuma hapo. Wase wajui stuff.
Mm.
Nyi mnajua hii stuff?
Hata mi nimezubaa tu.
Ni magic. Cheki tu.
Sana jana cool kid.
Yeah.
Mbaya. Mbaya.
Eh.
Thank you, Winpesa.
Thank you, Winpesa. So today lazima tujiintroduce ndio kila mtu ajue nani ako on set. And the one, the only Otis, Kev Otis, kama huku notice.
Hey, alikuwa amepanga.
Sawa, sawa, nimeacha hapo.
Umeandika script mara ngapi?
Uh-huh.
Nimi ama ni karibu ni kuintroduce ni.
Yeah. Losh.
Man, unanichosha.
Sio jina ina, hiyo jina.
Hadi umesema on air.
Yes, iko on record.
Please beep.
Lush. Lush with the vibes.
Acha ni introduce. Hi guys, how are you?
Chief Jeff Aluvisio.
In the building.
Mtu wa watu.
Mm-hmm.
Si ndio?
Oh, ni hivyo tu.
Halloween sijui ni kuja tu like na ngodha na skin ya ng'ombe or something of the sort.
So utakuwa
Si chief?
Kwani machifu watu ngoja tu.
Sijaona. Unakaa na movie gani?
Tunashangaa bwana.
Hizi ni movie gani unaonanga?
Yeah. Ama Warongai wanavaa hivyo.
Wa.
By the way, yeah.
X-rated.
Ndio kwa wanyama.
Njoo kwenda kuna maji.
Unajua unaweza kuwa uko exposed to the
Kwetu ni hunting.
To the city life.
Bado wanaona God must be crazy.
kwani hunting and gathering.
Si to move on, guys.
Ati mtu anavaa skin.
Nini?
Mm?
Unajifanya kaa simba huko Ronga.
Au sasa tuko na special guests.
Man, waji introduce.
Nairobi's favorite couple.
Aya, tuanza na wewe anza.
Okay, hi guys. My name is Whitney. I'm a Kari, whichever. I'm a Whitney's.
Mimi hapa ni Brayo Moge. Most people wanajua kama Moge, lakini wa pia yeye, lakini
I'm a Whitney's boyfriend. Period.
Wewe, hey.
yeye ndo amesema.
Sawa.
Wewe ni kali, wewe ni kali, wewe ni kali.
Eh?
Eh?
Alai. But yeah.
So guys, first, no filters of the day. And before tuende hapo, a word to the inmates. Kama hii ni episode yako ya kwanza kuwatch, kwa kamera yangu
Iko hapo tu bro,
Ndio.
iko pale.
haiko mbali.
Kama ni episode yako ya kwanza, kama unani watch, subscribe, like the video hata before uendelee, juu ita slap. Kama uko Spotify, make sure to follow us. Make sure umeshare hiyo link kwa wasee wenye hawajasikiza hii pod, juu si ni wale wasee, si ndio?
Ka uko in it, Masako ako in it, Budako ako in it.
Si ndio? Yeah, make sure you spread the word, manze.
Kila mtu.
Kina wito wako in it.
Yeah.
Ba.
Yeah, exactly, man. So I'll go straight to it juu nimengoja no filters tangu hii season ianze.
Wait, careful. Haja hata hawajasema kenye wao fanya bana, wamesema tu jina alafu wacha wageni waseme tu kenye wanafanya.
Kevin ukimpea platform,
Yeah, kindly tell us a little bit of what you do.
Okay, so
We do content, funny vlogs, depending on the day and mood. Na pia yeye anasikiaje. Juu kama nimekosea, hiyo siku hakuna kitu inafanyika.
So, haiko up to you.
Mi nataka kujua.
Nikikasirikiwa ni hivyo. Tuna cut for the day.
Yeah.
Mi nataka kujua how many bottles of soda can you consume in one day?
By then mnakuanga na machupa za soda, man.
Na mayai.
okay, let me tell you guys. So, first of all, actually I'm na allergy ya mayai, and for the longest time, mom didn't allow me to take eggs. So when I moved out, mimi nilisema mayai ni mimi na nyinyi. So I'm always itching. Literally, hata usizoom, but I'm always itching because of eggs. But soda, let's say like a liter.
A little or two, depending on your mood.
Yeah. Ama tunafanya nini?
A liter or two.
In a day.
Hadi place tunabuy soda hadi wanakubali sasa tuchukue na credit, walituambia tunachukua sana.
God damn.
Instead si
Your customers, your
Mnaweza chukua tu soda.
tuchukuange end month
customers.
Unajua naonanga.
tutakupiga bill.
But I like soda a lot.
Bas.
Because for the longest time, ilikuwa something like, huwezi kunywa soda iko na sukari mingi.
Oh yeah.
And then now when you move out, you're like, I can have soda.
Watu wengine do drugs, but you know,
Yeye ni soda.
Ni soda.
yeah.
Hata nikimkasirikia ama tukitoka sherehe ananiambia,
Fair game.
Anakununulia tu Fanta tu.
usinikugetie soda.
Ah, hiyo.
Fanta orange baridi.
Unatulia.
Natulia.
What's your favorite soda, by the way?
Coca-Cola.
Hack.
You're watching this.
Yenye pia ni hiyo.
Ah, zi.
Yako ni
Ni watu
Oh, Mia?
gani?
with no context ndasema tu nyi watu mnapenda Coke, man.
Oh, kunywangi soda.
Ah, pause.
Period.
Pause.
Pause. Fam. Hizo ni gani bana? But mi napenda Coca-Cola. Like, leta Coke. Napenda Coke.
Ah, but you guys, your content is fire for sure, 100%, manze.
Thank you.
Thank you, man.
I was
Me?
Kujaribu.
actually shocked. Wacha nikwambie, Brayo.
Mm. Yeah.
Manze mimi nishtuka ukinitext. Juu mimi ni fan wako sana nashangaa. Unajua una fan boy alafu yeye ndo ana text.
Sasa
Unashangaa rada.
labda pia mimi na uchingi zako pia mimi nilikuwa fan.
Sina nashangaa naona nini kwani?
Kwa shangaa rada.
Nah, you guys are really good at what you do, but wacha nikwambie, you ni dream couple.
No, thank
There are so many people all out here. Hiyo tu
Me
you.
kupata wase goofy wenye wana gel, and you guys stay together, yeah?
Yeah.
Yeah, we do live together.
For how long now?
Like 6-7 months. Ama?
Like,
Okay, from like beginning of the year. Like since Feb.
so that's like 8 months.
Oh shit. Yeah, 8 months.
No, okay, 9, because it's September.
Oh, yeah. Kitu kaa.
Yeah, I'm like 9 months.
9 months.
Yeah.
Mm.
Manze, that's quite some time, manze. Yeah.
very, very low key. Mi ni hater.
Niambie gani tena? Niambie shida ni gani?
Huyu ni wale kwa comments.
Wale ukosangi ule mmoja.
Kunyweni sumu.
Mtaachana tu.
Ukosangi ule mmoja.
Juu inanikumbusha of how alone I am in my life, manze.
Niona wakataa labda.
Hapana, ndo ananikataa for sure.
Ama maybe hawako in your zone, you know, like
Unaambia nini?
Acha, let's work with that.
Hajakufikia level yako.
That sounds better.
Anza kuadvertise.
For PR purposes.
our vibrate kama wewe.
For PR purposes. Yeah, manze. Yeah.
Ako low vibrational mode ama.
Yeah. So, acha nianze na I have, I think, 3 or 2 questions depending on how it goes.
Okay.
So, first question, kuna mtu ako Reddit hapa?
Mi siko ready, bro.
Na.
Hata behind the scenes Reddit wako.
Reddit.
Uko Reddit wewe?
Yeah, mi niko Reddit, man, and I must say hiyo ni low key the best social media app.
When ni nerd.
Yeah, mi ni nerd.
Makes sense.
Oh, kamera iko pale. Ama oh, yeah. Yeah, so kwa Reddit, acha ni explain for those who are not in Reddit. So app inaitwa Reddit, si ndio? And everything goes kama no filters. So whichever topic yenye watu wana find interesting inaitwa subreddit. So if you are talking about podcasts, kuna subreddit yenye inaitwa podcast.
Okay.
So everyone mwenye ako interested in podcasts ako kwa hiyo subreddit, unajoin tu. So kuna subreddit ya Nairobi na kuna watu wako kwa Hall of Fame ya hiyo subreddit. So kuna msee this week, a guy mwenye alikuwa anasema alitaste nut yake for the first time.
Ah, what the hell?
Si ni no filters, guys.
Damn.
Ngoja.
Yeah.
Wait. Kwa unaweza hide username ama ana
Hawezi vuka tu hivyo.
This, okay, see, like username yake itaonyesha, na depend name yenye ulichoose.
Okay.
Haitaonyesha like government names or something. So unajua like, okay, unajua ndio communicate kwa subreddit kuna title and then description. So title ilikuwa "I tasted my nut for the first time." And then kuna whole like essay venye aligo about it.
Guy.
Yeah.
Okay.
Ay.
Okay.
Explain.
Mm-hmm.
So
Lorraine seems interested.
Anataka kujua.
'Cause how nataka kuelewa why.
alikuwa quite vague about it, but basically alisema, mi sijui hakusema alifanyaje specifically, but alisema alitaste nut yake na alikuwa anashangaa mademu wanaswallowaje hii shit.
I don't know about
Kule explain na
Na
swallowing.
aje.
alisema haku describe taste, alisema tu alitaste na akasema, "Nah man, I don't know how you all do it."
Yeah.
So it's like a
So alifanya hivi.
Mi sijui alifanyaje. We can theorize all about that.
Or maybe it's just not straight.
Guy.
Maybe, but okay, leading to my second and third question.
Wallahi.
Yeah.
Aya, ukiacha ni describe tu story yake, alisema so amekuwa na mademu wenye wameswallow, si ndio? And then akasema, "Okay, sawa, acha nijaribu kujua hii taste iko aje." Haku describe alifanyaje, but in my mind ako like, this is so methodical. Like alikuwa na like place ya kuweka sample, blah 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 blah.
What the hell?
Yeah, it's crazy. Amewekwa kwa Wall of Fame ya hiyo subreddit juu wase huongea crazy kwa hiyo nini, hiyo stuff. By the way, join Reddit. Kuna subreddit ya Nairobi na kuna ya Kenya. Ya Nairobi ina slap. Ina slap mbaya. So basically alitest nut yake na alikuwa disgusted by it. Na alikuwa anasema that in the week leading up to it alikuwa akihydrate sana na akikula fruits.
Wala yani ali build up for that.
Yeah. Juu mimi,
Unajua kuna ile
Ndio ikuwe more pleasant.
okay. For background, acha turudi nyuma kidogo. Kuna time dem alikuwa ananiambia anadai kunipea head. Na akaniambia before kuje make sure umehydrate like crazy. Hiyo dem ilikunywa maji just to be sure.
Okay.
Juu the way she was talking, akona experience, man, like the headmaster or something. You know what I'm saying?
Sa ukijua kona experience bado ulikuwa willing kwenda hapo?
Si ndio?
Si ndio nafaa kummotivate.
Juu hakuna ma headmasters wengi, man.
Facts, facts, facts.
Yeah, the guys can support me, si ndio?
Yeah.
Si ndio? Yeah, I'm a nod pole pole, but I'm a nod. Yeah, so yeah, ilikuwa hivyo manze. So
Okay, so I'm a prep.
ame prep aka, okay, so yeye ametest nut yake on his own, which is yuck, man.
Uh-huh. Okay.
But hiyo ni my third question. Acha before we reach to the third question.
Hmm.
My second question is, how does it taste? This is a question to the ladies and to the guys. How does the cat taste?
But no filters, how does the coochie taste, man? Sijui mbona naficha hii stuff.
Si umeanza na ladies.
Ladies ajibu kwanza.
Acha ma ladies waanze.
Eh.
Because by the way,
Unaona nasikia kuishia.
Jeff tukikuwa colleagues tuliuliza hii swali na our colleagues.
Eh.
Walikuwa uliza how does coochie taste, na sisi tukauliza how does dick taste, of which walisema ni
And you wonder why I resigned.
So ladies, the floor is yours.
I plead the fifth.
Aya, hadi sasa.
We wacha,
See.
Aya.
cheki, cheki.
Hii ni no filters.
Hii ni ya kwanza.
No filters, man. Yeah.
Whitney Jim, let me give you the chance.
Yeah, wendo nani host.
Eh, we cheki, we
So, you
Yeah, man.
ndo nawe.
know.
Cheki,
Encourage the
Siogope.
mzazi akiona hii ataona pia adi ya Winpesa.
guest to us.
So unajituma pia.
Yeah. Yeah.
Unacheki. Hivyo ndo mi survive by the way.
And I'll just say one
Akikwambia
Hivi ndo
word.
Lorraine Rada, unasema Winpesa.
nakulipianga chama.
I'll just say one word.
Yeah.
Salty.
Okay.
That's all I have to say.
Salty.
Salty.
Yeah.
Could it use more salt or less salt?
Yeah, that's a good question.
Yeah.
Yeah.
Less salt.
Wanaangaliana sana. Mbona mnaangaliana hivyo?
Mm.
Ni kama mna debate na macho.
Manze.
Less salt, ladies and gentlemen. So tusi consume like salty food sana hivyo hiyo wiki.
Consume fresh food.
Zi, mi naweza sema like venye niliambiwa uhydrate as fuck.
Ah.
Make sure uko hydrated. Make sure umekula fruits and vegetables.
Hivyo ndo headmaster alikwambia.
Yeah, man.
Huyu ako na hadi like specific, sijui unafaa kula avocado na mayai ama na.
Aziz, Lorraine, man. Tuko na wageni hapa, mbona
Pause.
Eh.
Mbona unasema remedy nusu?
Hii information iko kwa public.
zi pineapples ina work for both genders, by the way.
Eh. Mm.
Especially women.
Especially women.
Do you feel like it actually works?
It does.
Yeah, I think it works.
It does.
Okay.
It okay, nyi sa mtuambie.
It does. Ina depend. Okay. Ngoja, acha tu.
Bado hatujafika hapo.
Yeah. Yeah.
Sawa, sawa.
Hatujakusahau.
How does it taste? I think to describe that taste the avocado. Like
Avocado.
But avocado is like tasteless.
Avocado kuna watu
literally.
Avocado ni tamu.
wane. Kuna
No, like I think I
Ni tamu. Ni tamu.
we know the kind of you woman you are.
Nani hapendi avocado?
yo
Nani hapendi avocado?
We like avocado, avocado.
okay, let's say I'm a, like avocado, like without salt, without adding anything, it's just there. Like if someone has eaten well, amekula vizuri, it's just usually there.
Oh, so all natural.
Yeah, like iko tu nika kukula raw egg, like has no taste, no nothing.
Yeah.
Iko tu.
Mm.
Mkule healthy. Umesikia?
Mm.
Isikuwe salty.
Wewe.
Umesikia? Hydrate.
Avocado. Unajua
Yeah.
Na kinasikia kutoka.
mnafanya nisipende avocado that much, man.
Ile ndio unakula
Ai.
Juu mi nakuanga tu like yum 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 avocado, kumbe I'm like damn.
avocado unakuwa kama msee.
Kumbe.
Lakini ukiyamyam unajua tu haina chumvi, so ukiongeza chumvi maybe.
Kuna watu waongeza chumvi na kuna watu waongeza sugar, by the way.
Mm.
Shuge.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sijajaribu.
Unaekaje sugar kwa
Okay,
Shuge. Hiyo ni
avocado?
Muweka sugar.
weird. You're so weird.
by the na sugar na slap.
Walai.
Nah, I'm sorry,
Mm.
Mi ni mse wa salt, but sugar is underrated.
but hapana. Avocado inafaa kuwa savory, not sweet.
Unaekaje sugar kwa avocado?
Kuna mtu aliniambia avocado for breakfast ni sugar, after that ni salt.
Just try it.
No thanks.
Same.
Hizi kombo zenu.
Tujaribu, mi nimejaribu both.
Na unapenda gani?
As is salt all the way, but I see what the people with sugar are saying.
Jeff, wewe watu wa sukari.
Yeah.
Sugar mbaya.
Ati salt all the way, guys.
Uko single?
Mm-mm.
Mm.
Ndio maana.
No salt.
Unabaya kuwa single na unapenda sukari.
So mtu amesema salt na mse amesema avocado. So tukicombine hiyo avocado na
Yeah.
Ai.
slap mbaya.
Ay.
Yeah.
Hiyo ni Indiana.
Like avocado with a pinch of salt.
Eh.
Just a pinch.
Ai.
I'm sorry, but no.
Kapinchi.
No pinch, just
Uisukume tu pale mbali.
Oh, umesema salty but haudai hata taste ya salt at all.
No. Sidai at all.
The taste of
wallahi mi niko na roast ya Lorraine, but siwezi sema man.
mbona?
Sijui siwezi sema jo.
Sina no filters.
Ai, eh.
Mbona usiseme?
Tunaweza
No, please don't.
Zi, okay, sema for our sake, afu itabipiwa yote.
Ameingia uoga haraka.
Zii, hamtabi.
tabibu.
Tutabip, I promise.
Si hadi nyinyi mliniambia mtaniambia after camera.
Zi,
Utasema after.
But tulikwambia on
azi,
Zii,
camera, tuli insist.
tulikwambia
hamkuniambia on camera.
By the way, insist.
after.
Hamkuniambia on camera.
Zi, hiyo ilikuwa take yenye inaweza kuwa cancel.
Tulikwambia.
Hii haiwezi kuwa cancel.
Yeah, haiwezi kuwa cancelled.
Hamkuniambia on camera.
Haiwezi kuwa cancel.
Hapana.
Wewe ndo unaweza kuwa cancelled.
Itakuwa beeped.
Exactly, staki.
Zi, but itakuwa beeped, I promise.
Zii, sidai, sidai.
Ni
Sema Jeff.
Zii,
nini Jeff
Amekata.
sidai.
anajua?
Na tukivote.
Sasa si amekata sasa.
No, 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 sinanihusu.
HR is allowed.
No, usiseme.
Kwani unajua Kenya enda
Twende na majority
Juu najua tu
kusema?
voters.
uta violate.
But to vote basi. Nani anadai tuseme?
No, ikunihusu.
Nani anadai niseme?
Acha tusikize si wote.
It's a
Yeah.
No,
democracy.
Tabi,
You're a democracy.
no, no, Jeff, no.
Lorraine, itabipiwa.
I believe in voting.
Zii, haitabipiwa.
Itabipiwa. I promise
Sitabipiwa.
Sisi wote tutakuwa hapa after hii show.
itabipiwa.
Atasema.
Z, itabipiwa.
Azi
No, mbona aseme sahi?
Z, nadai tu your reaction.
cheki. Audio ikitokea tutakutumia like direct.
Si
Wewe
I swear.
siwaamini.
utaipata wa kwanza.
Hebu kwanza niambie kenye unataka kusema.
Azizi, mi am original.
Z, sema, we sema.
No.
Hapo hapo.
Original.
No.
Cheki.
No.
Lorraine by the way una suck, man.
Na ni sawa, I accept. Z.
Z, we sema.
Si wewe ufunge masikio yako.
Z.
Yeah.
Z. Najua uko karibu kusema some.
Jeff, useme.
Naenda kusema nini?
Is it something that I told you?
No. Kwani umeniambia ukitesti kitu? Kwani which kind of
Z.
Oh, okay, yeah, sawa.
conversations are we having? Eh.
Yeah, involve us in this conversation, bwana.
Bana.
Tuambie.
So.
Yeah.
Angalia tu hivi, angalia hivi.
Angalia kamera kwanza alafu
Oh yeah.
Jeff, kama ni kitu mbaya.
So, si kitu mbaya. Si umesema
Oh.
Kani kitu mbaya tutabip.
ni salty.
Z, regardless.
Si tutabip.
Si umesema ni salty.
It's just between us, bwana.
Ehe, sema basi.
Sawa.
Yeah.
Si umesema ni salty.
Yeah.
Unajua chali yake ametoka wapi?
Yeah.
Bra.
Salty waters, you get what I'm saying?
Okay, I expected something bomb, but I'll go with it.
Mse wa coast in it. Bro, siwezi
Relax.
So hiyo ndo ulikuwa day to beep?
mchomea hivyo like that, man. Imagine.
Bado mtabip.
Yeah.
Ai.
Juu anaishi coast.
Bado mtabip.
Si ushasema ni salty.
Chapo usimfiche.
Bado mtabip. Nani?
Eh, uko allegations strong za kufight.
Acha tu nisiongee.
Bwana. Bwana. So it's time for the guys, man.
Tuko hii episode 0 tuko like ti ti.
How does the coochie taste?
Tuanza na wewe.
Azi, si mimi ndo
Z,
Mwenye swali.
nauliza swali.
tunaanza na Moge.
Na
Du aje.
Oh, hey,
yes,
Aje, aje.
hey.
Yes.
acha tuanze na mgeni.
Tuanza mgeni
Ama
Yes, tunaanza na
bwana.
ni kwako.
wewe.
Hiyo swali nayo.
Ni ngumu, ni ngumu. Bro, ni ngumu.
Ni ngumu. Unajua pia saa zingine ina dependingi.
Yeah.
Na pia venye amekaa kikula, hapana. Venye amekaa kikula. Ina depend na mtu.
Nilikuwa nikwambia which eka masikio.
Ziko hivi.
Lakini major acha nitasemaje? Ka sweet ndiye kaje ka nini? Sasa unajua ina depend. Kwa ukichapa pineapple sana, utapata hizo flavors kiasi.
Like ya kweli ama ya
Yeah, kweli you'll feel it taste a bit sweeter kuliko normal. Yeah, so mi nasema hivyo majority of the times because unakula fruits. Acha niweke hivyo.
Yeah.
Very fruity. Acha niweke hivyo.
You better.
Wacha ongee, wacha ongee. Usimwangalie.
Hata simwangalii.
Acha ongee.
Napewa macho zingine.
Angalia huko.
Hey, hadi napiga jasho. Hey, but yeah, like pineapple at times pia as plain kama you pia kula junk.
Right.
Haiongezangi flavor sana. So ina depend. Na nyi watu
Kwani nyinyi ni wa nini?
Yeah.
Zinye, mna mtuseme.
Oh, I just sit tuko single.
Ai, sikia.
No, but you've tested.
So yeah, that's why I'm saying we're single.
Yeah.
Lakini kitu mimi napendanga tu kwa like kana date with them na get.
Okay, hatutaki kujua hiyo information yote.
Yeah.
Answer the question.
Yeah.
For me like ka coin tu na get.
Coin.
Ka metal.
Oh.
Metal tu safi.
Lakini kwani alikuwa ananyesha?
Z.
Zisini metal tu kwani like tu ni metal.
Ngoja unadishananga msi akinyesha.
Z.
Z.
So upendi huyo dem?
I mean, you know.
Kwani mapenzi ni kudishana kana
Mi personally hata siwezi dai.
Okay, same, but najua kuna wase wanakuanga down for that.
Hata mimi ningeshangaa.
Napeana vampire vibes.
Because I'd understand coin kama ni hiyo time.
As in, ni hivyo tu.
Yeah, I'd also understand because it's iron, but no, on a normal day, kwani unakuanga na mademu wa wapi?
Because iron, blood.
Wa bank or something.
Ni makashia.
Yeah, man.
That's what's up. Uko mbali.
Oh, it's just like money, you get what I'm saying, man.
Ama demu ako na do?
Tukitafuta wanoti.
But I don't think for me,
Tafuta wa coins kwa nini?
Ati atafuta wa manoti.
like,
Sasa wa coins.
Sema coin. Yeah.
Because I don't, for me, honestly, nikishazoea odem, I don't think it's much on my side. Like, nishazoea hiyo taste. Una get? So, unless niende kwengine ndo ita taste different. But yeah, mi naweza sema tu basically tasteless with a hint of metal.
Kevman, na usitupeleke through the corners.
Mi siwezi mi siwezi sema ni tasteless juu they certainly imemarinatiwa in something. You know what I'm saying?
Hiyo marination ni gani?
Yeah. Hiyo ya coin ni valid.
Valid, yeah?
Mi acha ni mention tu like taste
Kwani unakulanga kina nani?
Si ni coin too polite tu, si ati coin ati
ni. Alafu like
Ndio.
okay, na depend na variation ya I think pH value. Ladies, help me here.
Mm-hmm.
Yeah.
Levels ama value.
Kuna pH levels to this shit. Juu kuna mtu ameshainichapia ame pea dem head na akaharibikiwa like for the whole week.
tapika.
Like wallahi,
Yeah, alikuwa atapika and shit.
Eh?
like that happens.
So mi nilikuwa namwambia huyo dem si dem mwenye ana hydrate kitu ya kwanza na mwenye ana observe coochie hygiene, for lack of better words.
Mm.
Yeah.
So mi naweza sema betri, unaona betri, hiyo taste ya hiyo,
Hapo ka end.
Ako juu.
Hapo.
all the guys in the room wamerelate. Hiyo ya juu, si ndio?
Hata sijaifikiria bas hapo hivyo.
Eh. Hiyo sasa
Unda kulala wapi leo? Ubaki na friends wako hapa.
mi naweza sema kwa zote hiyo taste iko. Whether kuna pine
Basi beti na washanga ulimi. Ama mtu akiumauma ile time imeisha.
zi unaona hiyo part ya juu, I don't know if it's negative or positive, yenye na protrude kiasi, pause.
Ama ni hiyo iron feeling.
Eh.
Yeah.
Pause.
Hiyo part ya, okay, siku kuna hiyo part ya spring ukiconnect battery na hiyo part ingine, achana hiyo part ya spring, hiyo ingine.
Mm.
Tuseme remote imeisha betri, unaumauma ndio
Si ndio nasema like lakini si ukiumauma inakuanga na like a tangy nini.
Yeah, ndo nasema hiyo part yenye, yeah, that your taste.
Na kwani ni crackles?
Your taste, whether ni pineapple, kani crackles ni salt and vinegar.
Bas.
More on the vinegar side.
It's more on the vinegar
Yeah.
Vinegar.
side. By the way, vinegar is a good way to
Na mbona mnajifanyanga mnabambika basi? Juu mimi sijui na mtu anakula vinegar akismile.
z, but ina
Sasa unajua
Yeah, salt and vinegar crisps ni
depend
na slap.
tamu.
Lakini iko na salt.
z.
Sasa if it's more on the vinegar side, kwani ni chipo na vinegar?
So okay, so acha niseme hiyo taste ya vinegar ni like extreme. Ukipata like vinegar vinegar, hiyo ni crazy, man. Like run, run, bro. Oh, yeah, sawa.
Unashangaa umechapa shot ama?
Anza kushika.
Kwani ni county?
Oh my God.
Kwani hiyo ni county?
By the way, mi acha niwape tip, sijui kama ni ukweli or not, but for
Pause, pause.
Hey, fuck,
Wape tip.
oh, by the way, hiyo ni pause, man, hiyo ni crazy, hiyo ni
flex. Eh.
Pause, yeah.
crazy. Ukipeana head, usipeane na the tip of your tongue. Pause. Juu okay.
Ndio explain.
Kevman anasikia awalete hapa hivi.
Yeah,
Sasa unafanya hivi.
Bro,
Unafanya hivi.
mniletee live sample, but the flat of your tongue, not the tip of your tongue.
Why?
the flat.
The flat of your tongue iko na more
Flat.
What happened when you got the tip of her tongue?
Eh.
because it's just the tip.
Huh?
You cover so much surface area. It's all about surface area.
Is it though?
Mi natumia sample size yangu. Yeah, maybe for
Hey, sawa. Okay.
you guys I work, but
Okay. Alright.
Kwako.
Sample size yako.
usitumie hapa, tumia the haha.
Pia wewe uko headmaster. Pia umekuwa headmaster hapa.
So mwingine ni headmistress.
Eh, huyu ni mistress, huyu ni master sasa.
Nikikuwa na headmistress, I only have one choice than to be the headmaster. You know what I'm saying? Oh, so hiyo ni beside the point. Hiyo ni beside the point.
Tumia haha.
So hiyo taste ya vinegar,
See? Haha. Haha.
okay, imagine taste ya vinegar we dilute na maji. I think in a scale from hapo. When it comes to flavor, flavor it depends on, kuna dem atakunywa tei sahii na hiyo stuff ikuwe na some aftertaste ya tei. Mi nimeshaifeel hiyo stuff.
Pick the shots.
Kwani alikuwa anakata aje?
Tuseme tumekunywa mzinga watu wawili.
Man.
Mzinga.
Haja chase. Haja chase.
Aja chase. Okay, tuseme tumechase kiasi, but Majority of it ilikuwa shots.
Eh. Na unakula huyo.
Z aliniambia, okay, mi ndo,
Mulikuwa wawili, so yes.
Yeah, man.
you know, there's no better way than, okay, mi hizi story nasemanga wazi zinaniharibia. So let me just put the date, it was 2020 or 2019, kitambo man, in the past. Alikuwa ananiambia nikule and then
Ndiye alikuwa ananiambia ni
Aura.
nikafeel hiyo aura ya pombe, like Captain Morgan was saying ahoy.
Alifeel aura, alikuwa na stone.
Eh? Captain Morgan was saying ahoy niti, nikasema nah man, I'm not doing this, man.
Yeah.
Yeah, so mi naweza sema mi nasema from my experience, whatever I may consume recently in bulk utaifeel.
Mm.
Juu kuna time the same chick alikuwa amekunywa strawberry, si strawberry, ile juice nilikurekomendia bro.
Cranberry.
Ukikuwa na ule cranberry.
Ulinirekomendia?
She knows ball, man.
Gotta keep it clean.
She knows ball, man. Yes, unafurahia manze.
Okay.
Unajua.
Unafurahia bwana. Cranberry. Oh my days, man. Hiyo stuff iko na unaonanga zile movie za Tom and Jerry akiitwa na scent.
Does wonders.
Nilikuwa hivyo.
Ay, ay, ay.
Wa, hey, uko down bad all the time.
I swear to God, man.
Wa.
But ni 2020, you know, let me just say, manze.
You're a changed man.
Yeah, so before COVID, man.
Before COVID.
Kabla harufu ipotee.
Kitambo. Kitambo bwana.
Uko na sense of smell hiyo time.
Kitambo. So, yeah. So, hey, man, napitia manze.
Sahii ni vinegar tu.
Sijali.
Uzipatwa na heartburn. Unajua nasikia ukichapa vinegar na mixture of water upatwi na heartburn.
What the hell?
Ina get rid of the heartburn.
But vinegar si ni acid.
Nitoeni hapa please.
Some sijui na balance na balance out. Oh, mi sijui. Mi vile niliambiwa.
Na nani alikuambia?
Siwezi waambia ni nani.
Sema.
Hey.
Yeah, so kuna mtu ana add more to that. I think nimeyap ya kutosha.
Bro, hapo umetupea knowledge by the way.
Na sikuwa nadai kuanzia hapo. Place sikuwa nadai kuanzia ni kuna mtu ameniuzia smocha leo 60 bob. Smocha moja.
Kwani smocha inakuanga
Si smocha siku hizi
Ni
how much?
si ni 60.
60.
Hata
Ai.
Kutoka kitambo.
Mimi nishauziwa 80 once imagine.
lakini smocha ni 80 bob, but si 60.
Ai.
80.
Wala pale tunakaa imagine 80 hata
80. Mimi niliuziwa, unajua kitu yenye ili happen?
Damn.
Mimi najuanga smocha ni 40.
40 wapi?
40 kwani ni smoky ya nini?
Ni smoky
The
Smoky
pekee.
best Z.
yenyewe ni 40.
Oh, by
Hiyo na make asa.
Kwani ulipewa
the
By the wala hiyo ni banga
nyama ya nini wewe?
way nilichapa boy math hapo.
ulipewa.
Okay. Okay, mimi nilikuwa dhani, okay, tuseme tu assume ni 40. Nimeenda kwa mse wa smocha, nimebuy smocha, nimelipa na nimeenda. Alafu naona namba inanicall. Nashindwa huyu ni nani? Furata nyuma na mse wa smocha kwa.
Masaa.
Hey bro, umenilipa na nini less? Ko like, kwani smocha ni how much? Oh, okay, my fault, my fault. Nilikuwa na kitu ya kuvent but kumbe sina point hapo. God damn, man.
Kumbe kuja kuteta. Sema
Yeah, nilikuwa nakuja kuteta.
Piga bei.
wekele Ruto economy.
By the way, 60 ni deal by the way. Kumbe nilikuwa nacheza huyo msee.
Sika last week tukishoot alafu tukienda Chicken Inn. Tena waambie wako na hiyo deal ya 3 pizza, wako like at it's 790. Ko like damn, 790.
But inakuanga 790
Hiyo ndio deal.
Si sahi
though.
Ima
3 offer ina ikiwa on offer ni 5 so.
Wallahi.
walai. So sema offer ni 790.
Nani? Kwani ni ofa gani ulikuwa unaona?
Hadi nikamwambia
Juu its original price ni hiyo 790 ikiwa 3 pizza, like bila offer.
Oh.
Yaani 3 piece ilifika 790.
But then last week ilikuwa bargain.
Like kuna time tulikuwa tunabuy KFC 3 pizza for 50.
450 hiyo time.
Venye KFC iliingia hivi.
Yeah, man.
sina nasema.
We used to be a country, man. We used to be a country.
Sasa
Man, se
Sasa ni kubaya.
ni mfano.
unaamka tu ni stress everywhere.
Yeah, man. Yeah.
So hata
Everywhere.
Tumeanza kuuzwa pole pole.
Niko hapa hata ni sijui price ya hizo vitu.
Mbona?
Anaonanga
hey, unadishi tu.
Ah, huyu ndo analipia tu.
Alio nafikia nijua kajuangi price hata wa.
Usianze hizo sahii.
Namwambia huyo ndiye yeye. Sasa hiyo inakuanga how much niko na sisi tunanonga kila siku. Na hujui.
Bro, literally niliuliza counter na nikikuja na kuku yangu muichinje tu ndapata discount. But it's crazy though. Mi naona nika hiyo stuff inafaa kuwa considered ka date. Chicken Inn, KFC
Kwani saizi ni how much? Umesema 790?
Three piece.
Ni enough for a date.
793 pizza.
But mi
Kuchapa mbili na soda.
Ama
naweza sema if she likes you, everything counts as a
Mm.
Mbona mademu wameangalia hivyo? Wanaangaliana ni kama si date ni date.
Yeah.
790.
790. That's basically
What makes a proper date?
What makes a proper date?
800.
Like hiyo si date, hiyo ni like we are just hanging out.
Yeah, food. Hapana, no, si kuna
Yani after
Like just
food.
church, we are chilling, you
cutesy. Yeah.
Si
But just chilling,
know?
kuna food, soda.
I was spending 800 per head.
Like date, like we're going for date night.
Per head, bro.
Mi unaniambia ni dress up, nikuje hapo na heels,
Nivae heels, dress.
Na hakuna mtu amesema kuja na
nimeingia.
Azi.
heels.
Zi.
Zi, wewe ndo umesema.
No, like,
Like, we
Tunaenda date.
Useme we are going for a
fika tu, we.
Kwani date lazima ikuwe
date night.
Sikuwe comfortable,
heels?
no, lakini, okay,
sneakers.
No.
tuseme, okay, me personally, I don't like heels. But kuna, you know, ndege, but kuna exceptions. I can wear Air Forces to a date, yeah? But regardless of all, like, hiyo eka kando, this is the thing. Mwezi nipeleka KFC, unaniambia I dress up. Nimevaa hapo ka small dress, we're going to KFC. Tell me we're just going to have lunch, like just something simple, something, you know, we're just catching up outside and not in the house. Because hata technically budget ya KFC ni budget ya eating out. Like we can always order in and sit inside the house. We don't necessarily have to go to the KFC itself. So I don't consider that as a date. It's just getting to know each other. And this does not go to date. Basically, ni, we're purposefully planning to go out, being intentional about it. So let's plan a proper date at the end of the month.
Yeah.
Nimesikia wadau.
Yes,
Sa, mi naona
Yeah.
please.
sijaenda date maisha yangu basi.
Yeah.
Never been on one, man.
Ndio.
By the hata inanikumbusha, September is take a man on a date month.
On his bill, ama?
Hey.
Yaani hadi hiyo niona, hadi hiyo
Hey, hata hiyo bwana.
Hata
bana. Yaani hakuna
Eh.
kuna month, man.
leniency. The one time of the month hii
Jameni.
Mi na suggest
mwaka.
Manze.
Ai.
naitisha hadi cab.
Mi nitapanga the like plan and then
Bana. Ai.
Itinerary.
nikwambie.
Yeah.
Unapanga tu plan.
Yeah.
Finances yana sort. Plan nayo ushapanga.
Mwambie ndio hii siku yako. Bora uko na hiyo budget.
It's well thought through. Ndio.
Do you know, I think the last time, can I really remember?
Mm.
The last time I was actually like asked out, ilikuwa beshte yangu dem alikuwa amesema atanipeleka for graduating.
Mm.
This was years back, man. Yeah?
Mm.
Ah, akasema either Cafe Kaya or Mwendas. So mi nikachagua tu Mwendas. Bro, alizima. Mi ndo nilipa hiyo bill.
Hata mi ningefanya hivyo.
Wow.
Bro, I was like, damn, man. Anyway.
Hadi bili ya mwenda za
Ndio, naenda makuita.
eh, bwana.
No, lakini, okay, do you guys think shorties should like pay bills if they invite you to things?
100%.
If they invite me, 100%, man.
Ananitoaje home na alipi hiyo bill?
Yeah.
Unaonaje, babe?
Hiyo swali ukiniuliza mimi.
Ah, hii ni safe space, bro.
See,
Ni safe space
Si ndio?
na ni no
walai, si ndio?
Eh.
Lakini
filters,
Na ukitetesha
enyewe, but enyewe
si filter.
utuambie.
ukiniita, tuseme tu kweli. Mimi nimekaa kwa nyumba nimetulia. Unani text enyewe come, tuende tukule.
Okay, na sasa ndo nasema, see, it's me and you.
Itabidi.
I ask you out, we go on a date. You expect me to pay that date?
Hii kwa sasa mi you asking, uko unajua budget yangu. No, unajua labda hiyo siku mimi niko zero.
Ulikuwa
Bana.
Ama mimi nimetulia tu naona text na siwezi kataa.
umetulia na punch yako tu polite tu.
Unajua kuna vitu siwezi kataa.
Lakini unaweza kubali kupelekwa na mwanamke place yenye huwezi afford?
Si story ya hiyo.
No, ni swali.
Hapana, unajua ina hiyo.
Hauwezi kubali, bro. Mi nang'ara hiyo siku, bro.
Unapiga all white.
Manze.
Kama umeingia huko.
Yeah. Bro amesema atalipia.
Mm.
Huwezi kubali, why?
Kweli you can if you know, do you believe women can treat their men?
No, but I do.
Yeah, exactly. So what's the difference? Ukisuggest sahi tuende mahali. Mimi huko najua plans zangu.
Right.
Sasa si ni ile hawezi ni surprise kwa bili yangu.
Lakini ni lakini no, lakini kuna lakini
Ama
Ni ile ya kukuambia tuende, si ati
okay, kuna ile unajua unaweza sema
Mi naweza sema tumia logic na madem, that's where you go wrong. Mm. So akisuggest hiyo yote, useme tu sawa, but at the end of the day ujue haitaenda venye wewe unataka.
Unaona? Ni venye anataka.
Yeah.
You have to spend money one way or another.
One way or another you just spend money.
Lazima recover na wewe.
ni kama ile
Wallahi.
Lakini ama unalipa hiyo date alafu next week mnaenda ingine. So hiyo ni girl math. So meaning you spent nothing.
Mi nilikuwa nimepanga date moja the whole month. What do you mean next week?
Hadi next week aje.
Hey, swala.
Like you thought tumecover hii stuff.
Because mi najuanga girl math
Ni kaa rent.
Bana.
inakuanga if I spend on you this week and you spend on me next week, technically it means I didn't spend anything. Or like, for example, if I go buy clothes, alafu nione ni save, hiyo day nisi spend anything. If I go tomorrow and buy clothes with the money I would have bought with the previous day, technically I'm buying clothes with more money, like for free.
Kwanza hiyo story ya clothes. Mna support team gani?
Mi City.
City. Mmebaiwa jazi?
Imagine bado ndo nangoja.
Mi nangoja nipe pesa
Ay, ay, ay.
Sikia, sasa angalia aje.
nibaie.
Hebu niambie, seri
Eh?
Aje sasa, si
nijiendee.
Ay, hakuna
ndio?
The essence ya
kuwin.
High five.
jazz, sikieki aje.
Bana.
Essence ya jazz haifai kuni cost mimi mdogo.
No, but lakini hata nikilipa, unaona hii ni girl math.
Otherwise ningejiendea season ikianza. Haijalishi.
Ndio nilikuwa na try ku explain.
Also,
Like girl math is if I do something and you do something for me the next week, because you do do that.
No, see, but ona,
Like if I spend my money, you always find a way of doing something in return.
sasa
Technically I've spent nothing. Because nitakwambia, because tuseme hata nimetumia, ona.
unaona hiyo ndio hesabu nyinyi mnachapanga. Ya jamaa si mnaspendingi kujaribu kutreat mtu.
Lakini
Bwana.
Yeye kwake anajua kuna outfit anataka.
tuseme
Lakini hata kubuy kitu before aitishe hiyo outfit, usikie guilty. Hadi saa zingine anamuulizanga, ai.
Amesaka discount na wewe.
Bana.
Unapata jezi mpya kwa kitanda na unajua hapa kuna mali in the near future.
Anakubuyia cup. Anakubuyia cup prompt.
Si ndio?
Kama amekubook, nunua.
Sasa akikuja kuambia, nilikuwa nataka hii, hata unaona sasa alinibuyia jazz ama jezi, haya.
Imagine. Yeah, jazi hiyo price ye Kenya anataka ingekushikia jazi tatu.
Aingiani. Wala aingianagi.
Home away na third kit.
No guys, but acha mi nijiongelele mimi personally.
Bana.
Me I'll only treat you like that if you're treating me right first.
right.
Yeah, and the word is right. If you're treating me right first.
In your own terms, like.
Yeah, in my own terms.
But unajua umekuwa like same tu tangu nikujue.
But some mjakuwa
Same
Sijui kama
kwa
aje.
mnaniget.
romantic relationship.
Si ako na chali. Mi nimeona tu ako consistent.
Who, nani ako consistent?
Wewe.
In doing what?
Like so define treating right. Inakuchangeaje as a person? Na I'm expecting a difference.
Mi hata sielewi swali yako. Difference aje?
As in, so umesema akikutreat right. Amesema?
Amesema no,
Una respond hadi kwa kitu hujui.
Ko peke yako bwana.
amesema like when they
Na sisi tumepotea.
Ninacook, ngojeni, ngojeni.
amesema they only treat people right if they're treated right.
Okay, yeah. Sawa, unatreatiwa right aje ndo nijue kama unatreatiwa right or not.
Mbona saa we ugauge venye mi ndo najua kama mi natreatiwa right or not. Mbona
See, for the viewers, bro, si mi nadai, I want to be a better man at the end of the day.
Wajue green flags.
Unanisaidia aje?
Nimekuambiaje bro? Ukianza kutumia logic, hapo ndo unapotea.
Juu unajua by the way kuna mademu wako down bad. Wewe ukireply message yake anaona unamtreat right. Hiyo time tu huna chats. Una get?
Mino wako haja respond.
Manze, na umechill man, umechill.
Damn.
So define treating right. Hiyo ndo nasema manze juu. Wasi uko down bad.
Like uko consistent na mimi. Or in all areas. So that's an answer.
Yeah, it is, but mi naweza sema
Mi naona umse hatawahi kuwa satisfied na answers.
Mi
no, but
Uko satisfied Kevo?
hiyo ni an answer.
Eh?
Mi yangu hiyo ni yangu ni an
Consistency, you are just satisfied.
Mi situmii logic.
answer.
Unajua at that point.
okay, no, acha mi no, acha mi basi
Acha basi aseme.
Unakubali tu.
nikupe, acha mi nikupe logic.
Yeah,
Being treated right means if I prefer you being around when I'm sad, uko around. If I want a vacation at the end of the month, I'm getting that vacation.
Damn. Wapi?
If I'm being flown out like once in, I don't know, 6 months or like 3 months or whatever, it's happening.
Hey.
Kama ni KFC on Sundays, it's happening. Like, it being treated right depends on how you prefer to be loved.
On Sundays.
Ulianza so well after hiyo ya kwanza. Era 44.
Uliona you can manage.
Okay, but ni relative though, but at the same time, hiyo point yangu bado ina stand, man.
Right.
Unaona ina make sense, but at the same time, you know what I'm saying? No, like shit crazy.
So acha ni move to the next point before nisahau. Nikikam hivi, nimeona a dad and his son. Sorry for saying this, but then that both of them are fat as fuck, man.
Bro, I have a point on that.
Are fat as fuck.
Sema plump tu kufilter stuff, man.
And Z, no, mi nikikucall skinny, hakuna mtu atafeel some type of way.
Okay, ni no filters.
But nikikucall fat, all of a
Watu
Inakuwa
sudden it's a
wanasikianga
issue.
problem. If you're fat, you're fat, bro.
vibaya.
Jikubali.
Yeah, if you're fat, you're fat. Kubali hiyo situation yako venye iko and change.
Wow.
Wow.
Acha niongee kama mse wa Twitter Amerix.
Okay.
I'm fat. I'm fat, bro.
Wow.
Wow. Wow.
Bro, because how is a whole generation just fat, man? You know, the father, the son, and the other son.
Tell generation.
Niggas are fat as fuck, man.
And the other side.
Alafu unajua the craziest thing ni wamebuy pizza saba. Z, there's no way mnabuy pizza saba under no situation.
Labda wako na wageni.
Hata kama mko na pizza saba
Pizza saba ni
Ni wageni wagani?
on a Friday, hata hakuna offer.
mob.
Kuna kwanga na offer Friday that people don't know about.
Eh.
It's usually 3.
I guess that offer is
Wow.
Wow.
What?
Hizo views ni za Kevo, guys.
Hizo.
Hizo views za Kevo peke yake.
Okay, hiyo ya mwisho ni crazy, but hizo zingine, but hizo zingine I stand on it, man.
Kamera ikae kwake.
If you're fat, you're fat. And I think si tunafika to the point that we are going to be parents, you know what I'm saying? And si mimi, you'll be safe though.
We na nani?
I think mi already nimeestablish, but watu wenye wanaenda kukuwa parents, man, I think from the previous generation kuendelea hatuko so aware of what the kids are eating, because kids are fat these days, manze. Ni crazy. Ni crazy, manze. Mi also alikuwa fat, bro. Mi kwa like
Kwani walikukosea wapi hawa wasee?
Z,
Bana.
Juu unakaa tu umejam sana.
I wish mngeona visual yenye nilipata juu ilikuwa like hadi mnaeka pizza kwa boot. It was that crazy. Hadi amweki kwa backseat, kwa boot. Unajua venye ni crazy. But you know filters, bro.
Si, sipengi wanacheka hivi, man.
G Z Z Z Z. Me on a stand on that.
Na feel so.
Me on a stand on that. Mkini judge, ni judge, but come on, man.
Okay, mi shida niko na plump people is that
Z, come on.
when it comes to plump,
Why, wow, imekata.
Tuko no filters, bro.
when it comes to public transport, ase tuseme ni like a three-seater seat, yeah? Bro, wakishikana wawili wanabonda, hata wadai kumove or anything.
Bro, unakaa hapo na chick moja, manze.
Bro, wallahi.
Hey, ni crazy.
Kama tatu.
There's a time I had my own seat, and then there's a chick who was kind of thick, so that was the only seat left.
I swear to God.
So I just, me, I was trying to be a gentleman. Kamwambia, mi najiaminia bro, nadhani niko skinny guy.
Yeah.
So nikamwambia akae, bro, I kid you not, sikukaa the whole ride home. Nilibaki tu like, niko tu kwa kistance fulani bro.
Kuna bro, tu.
Se wakuwa nadai kumove at all.
Hata wangemove, bro, wangeenda wapi?
At least nionyeshe effort.
Wow.
Yeah.
Leo umeamua ni back to
Nionyeshe effort.
Akigai.
back, back to back.
Wow.
Kwanza nishaika na moja kwa mat hapo mbele, so wana bang mlango ifunge.
Yeah. Yeah.
Ilizua bro. I'm sure mse aliumia. Shughuli shida imembang. But to be fair, mimi nilikuwa nadai kutoka like acha nitoke, lakini enda akaambiwa ishia.
Yeah. Yeah.
Tena leo ishie.
Me imagine problem yenye nakwanga nayo ni like, especially for shorties, like if you don't like how your body looks, just do something about it. Like, don't reflect your insecurities on someone else.
Hapo umebonga
Yeah,
Like,
mazee.
even as guys, man, do the same thing.
Yeah.
2-3 weeks ago nilikuwa nasema venye watu walikuwa wananiambia nimenona, si ndio?
As in uliongeza weight bro.
Yeah, for sure nimeongeza weight. And actually this week nilienda kubuy nguo, then nikaenda changing room.
Si ndio?
What I saw in the mirror haikunifurahisha, man. Nikasema I've been doing something about it, but right now I need to step up my game, man. Juu ni crazy.
dang.
Ni crazy, man.
No, but also I feel like for guys and girls, it's a bit different because a girl will come and be very like, unapatanga madem wenye they're not very confident in their bodies, which majority nakwanga maybe those that have, you know, atakuwa kuna venye atakuwa na make to sinister comments like, you sure you're comfortable in that? I'm like, girl, if you have a problem with your body, work on it. Everyone is always working on their body. It's not anything to be ashamed of. Like, hata mi bado, I've added a lot of weight since Patanomsi, like,
Yeah. You're the problem.
you know,
Ni kumtoa kwa
Bwana.
like,
soko. Ni strategy ya kumtoa soko.
hata mi niko tu hapa kwa naangalia hiyo jeans nasema hii lazima ifit. Yeah, but you know, nothing to be ashamed of. But usireflectia wase wengine bana.
My whole take from all of this, if you're fat, you're fat. Like, let's not play around it.
Yeah, fair game, fair game, man. Fair game.
Let's not say, oh, I am big. You're fat. Nigga, you're fat.
Damn.
You're not chubby, not plump venye umesema.
I'm not chubby.
You're fat, bro. If you're not happy with being fat, do something about it. Me, I'm fat, bro. I have a fat, fat ass tummy and I'm doing something about it.
Same.
So even you do something about it, man.
What?
Hata mmefanya nisahau point yangu next.
Hey, G.
Nilikuwa point ingine crazy, but let's carry on, man.
I have a question for you guys, yeah. First of all, mko na a couple named like, naona TikTok zenyu tu ni separate, mnashinda mmetagiana, but do you have like a ama nyi amko?
A joint. So kuna YouTube.
But we have a YouTube.
Oh yeah, plug wase jina ya YouTube channel.
Yeah, it's called Whitney and Moge. Go subscribe.
What happens there?
Let me.
Tell us.
What happens there?
Yeah.
It's basically just us being in our element, because I feel like we're everything like in one. Because I wouldn't say I'm like the typical, like someone would look at me and maybe judge me from afar, but
Yeah, I think from YouTube you can tell personalities now.
tell their personalities, like how they
Oh, like for real,
Because it depends.
are.
for real.
Kuna sit downs, vlogs, depending vibe inaendaje. Yeah.
Because we can be goofy, sometimes we're serious, sometimes we're mad at each other. You can actually see all that there.
Yeah.
And how long have you guys been together?
Almost a year now.
Imagine. Hata huwezi sema.
Damn.
Kwanza fikia tumekaa kitu.
So mmeishi pamoja almost a year na mmekuwa pamoja almost a year.
Imagine. Imagine.
Yeah.
Like, how did that decision come to be? Ni yenye, are you guys still in campus? Or are you guys finished?
Nah, me, I'm still in campus.
Still ish.
We both are.
Yeah.
But partly.
Ah, okay.
I can't say fully. Yeah.
What do you mean partly?
Like we have, I think for now, like we kind of have priorities mixed up, because we also want to kind of grow our content in a way that professionally earns us money, because we're doing something we love, so why not get something, you know, something small out of it. But
Yeah. How we ended up there.
So, yeah, please. Hey, how, nani, whose idea was it muishi pamoja?
Bu nitafute notebook yangu.
Because yeah, I don't want.
And next, do you have African parents?
Yeah, by the way, what's your parents take about all of this?
I swear, man, yeah.
By the mkwe very unfiltered.
They
Kama uliwaambia, mi sidai kusikia unasema.
were very okay. Walikuwa in it weirdly enough.
Right.
Because okay, before we used to live like the same area, like 2 minutes away. Oh no, first I used to live mbali kidogo.
Kiambu Road, no.
Yeah, hizo sides. Then yeye alikuwa anakaa Mbagathi, hizo sides. Then I moved. Then nikakuwa kila time it's either niko kwake, niko like 2 minutes whatever.
Yeah.
Weirdly enough hata ni mzazi ndo wazazi ndo alisema na juu mnashindanga pamoja. Seri tu hii resources tunalipanga rent separate separate na mko pamoja.
So we just
If you guys actually think it's serious, well, kama mnajiaminia. Sasa mzazi akishakwambia hivyo.
Mom, if you're watching this,
Damn.
Mom, if you're watching this, you know what you have to do, man.
No, wait, so both of your parents know each other?
We're gonna let me split it. I lost my mom last year, sadly, which is when I met him.
Right, so.
So I've talked to my dad about it, and he's fine with it, you know, as long as no other responsibilities are met right now, like kids. Because he's only he's
Na mnakonga mna post mtoi fulani. We'll get there, we'll get there, we'll
Ah, wacha amalize.
acha tumalize.
get there, we'll get there. Yeah.
So my dad was like, If this is the thing that's working for you right now, that's fine. As long as, Whitney, you don't come and tell me you're quitting school, you're quitting your, whatever plans you have for yourself because you have a child. And I was like, Dad, I got this shit handled. And I guess that was the same thing for your, yeah.
Yeah, for my mom the same thing basically.
So there, for like the introduction of my dad to your mom, I feel like that's going to be something a little tricky because it's kind of long distance.
Yeah, because now my mom lives abroad.
So,
Kuna time cheki umeenda majuu, bro.
So at
Kuna time.
ka holiday.
It's giving stalker.
No, and she had a problem. She alikuwa like arudi.
Hey, bana.
Yeah. I've been following them.
Because msee alikuwa amesema nenda 2 weeks. So, me, I was like, you know what?
Ikakwa.
Okay, for these 2 weeks, I might as well, because technically we spend 99% of the time together. I was like, you know what? I'm just going to go back home because nilikuwa nimekaa kabla niende home. So mimi nenda home nimekaa kiasi. After 2 weeks, I'm like, uko? Uko? Like, masaa mbaya, uko?
Time to come back.
It's time to come back. Nikamcall ananiambia bado sija get ticket, bado na get on Monday. Mimi nangoja Monday, hata nilimwambia aje usinicall kama usikii siku utakuja home unishow.
Alijump nikaa mwezi. Nikaa mwezi. Hiyo kesi nililetewa lakini time nilirudi ni lazima nirudi. Hadi siongeleshi sasa.
Right, but to like, kind of summarize it up in a bit, we do like lifestyle, just basically me and him being in our element, and we'll see where it goes, hopefully.
Now you guys are doing good, maze.
Yeah.
Me personally, siko in a relationship, but if I was to be in one, ingekuwa what you guys have juu. Napenda, inanifurahisha, man. 100%. I don't like me, for me, you're my favorite couple in Nairobi.
Unajua pale.
Acha Lorena chale yake, man.
Sikubali hilo.
Sasa si ni wewe sasa ndo una date kwa hii pod.
Mi content yao inanifurahisha, but inafanya ni jam pia.
Ulisema wewe ndo ule hater. That one.
Mi ni hater low key. Juu inani remind me of how alone I am. And pressing upon on that ni by the Solfest imekuwa announced. Ni at least siwezi kuuliza utakuwa na mtu hiyo siku. By the way, kuna events zinakam, kuna Solfest, kuna Blankets, kuna Oktoberfest, kuna ya Jameson.
Guarantee.
Hiyo ya Rema ni gani?
Jameson.
Okay.
Jameson.
So out of hizo zote nyi mnge choose gani?
Hiyo yenye iko na Rema iko na lineup kali.
Rema na Bien, sign me up.
Iko Rema, Bien, is it Ivy someone?
Mi sijali about the other niggas, man.
Mwingine.
Hiyo ni ya when?
Rema siku hizi ya move weird like kwa
28th September.
September.
concerts zake, man.
Ne, iko?
Nishaona maclips.
Sijui iko wapi.
Bana. And like ni watu wako possessed or some shit like that.
Ozeba.
Kuna venye.
But like hiyo album alidrop ni crazy, ni crazy for ya kuturn up. Like the latest wanachana yenye ilikuwa na soko yenye tunahatanga kila time.
Oh.
Alai, lazima uhate.
Tunakuwa tu hey. Yeah, but mimi Solfest nimeshalipia, bro.
So utaenda. I'm
Mi
Yeah, sorry.
surprised, bro.
Solfest every time 20 years from now aseme Solfest.
No, umeshajua mtu unaleta.
Niko hapo. Hayo tutajua.
No, the funniest thing, this guy, which channel was it?
Ah, zi.
Instagram? Sini no filters, Kevo.
Ah, zi.
Ni nini ai?
Mbona sasa kuna limits?
Si ulisema aseme,
Mbona sasa?
Si
sema.
Ai, sema.
ulisema, eh.
Mi sijui unadai kusema nini.
No, the funniest thing is ilikuwa BNN or something.
That's why I'm afraid.
Ni channel gani? Umse alishinda akisema ataenda Solfest, ataenda Solfest.
Oh.
So akaishia. Na alikuwa na dem because I was there. And sasa unajua inmates walikuwa rada yake. So he happened to appear in one viral video. But he looks like he doesn't have a shorty.
Akizuba.
It's just that he's tall and the shorty was short. So dem haonekani. But wase walimkujia like, bro, so utakuwa na dem.
What?
Oh, dem literally alikuwa hapo tu kando yake, but hawezi tu muona.
Niko meenda hunting.
I will not comment further on that. I will not comment further.
This time are you going with a tall shorty, like something taller?
At least aonekane.
Yeah.
This time sionekani, man. This time sionekani. Nasikia nivae tu balaclava or something.
Incognito.
Niende tu hivyo. But na cook.
I'm always cooking, man, but mi nadai kwenda Solfest first of all. Nadai kwenda zote, but you know, don't got the facilities. So nadai kwenda mbili. So it's either Jameson ama nini? Blankets.
Mm.
Yeah, so si ndio?
Hey, Rick Jameson.
But nilikuwa nimesema last year lazima niende Blankets. But Blankets kutakuwa na ingi.
Blanketi ya juzi ndo ilikuwa na line up crazy. Okay, di ni crazy but
Juu the before one haikuwa na line up crazy.
The before nilikuwa Nikita, nimesahau the rest.
Akina Nikita na nani? Krr, krr.
Okay, I guess it's relative.
Yeah, sahii iko na Nasty C.
Juu mi niliona hiyo Nasty C, Caro, Luya Hit, and then okay, kutoka hapo, I was focusing on the local acts.
Hapo.
The other one is a South African. Hata nilikuwa naongea na beshte yangu leo tushike hiyo ticket ya 5 people, hypothetically, mi sina
Yeah, 20K.
5 people, 20K and a bottle of Godo.
Gordons.
So nyote mnaenda any of these events ama mna chill tu mkikadle mtaa?
Gani? Tutajua bado.
Okay, by the way, acha niulize, nyinyi wafan wa Sauti Sol?
Yeah.
Yeah, I think
Oh, kama mngekuwa mafan ningesema what a waste of a relationship.
Ah, lazima.
Uzuri, uzuri, uzuri man, nyinyi mafan.
What?
Mbona unaniangalia?
Kwani Jeff usijui?
Kevin, we need to regulate your mouth.
Bro, sijui.
Si ni mafan, so all's fair, all fair manze.
Si ameuliza kwanza, so fair enough.
Nataka angekuwa.
Ah, si ningesema venye nimesema. Mnakuaje pamoja na nyinyi wawili hampendi Sauti Sol?
So that's why they are meant to be.
Yeah, you know what I'm saying?
So are you guys going to any of these events?
I think we always decide the day of or the day before.
Yeah.
Oh, walai.
Depending, yeah.
Okay. Lorraine?
I'm a gigi kijipa, and then we get tickets, we'll go.
Ah.
Fine.
Yeah.
So wait, when you guys get gigs, mnapata as a couple or ama mnapata individually?
If I get as a couple, I always tell them I don't do solo content. I do with my person. So you have to go back to your budget and adjust the budget because I don't do it
Adjust.
Wewe, na watu unachajiwa hivyo KFC bro, inabidi.
alone. Unless you see stuff, the makeup and all that.
Unaona si bure.
It now makes sense, but
Hiyo, the math is mathing.
Kama venye tu yeye aliwashow, and then we came together.
Oh
It's like,
It's the talk nikakwambia tu sawa, then I told her now the same thing.
yeah, for sure. No, but bro, I have a question for you in particular.
Yeah.
Juu mi hadi ilikuwa inanisumbua mi mwenyewe. When you said we can make content together, me and you, what did you mean?
Yeah. Unajua mara ya kwanza,
Ah, ulimwambia hivyo?
There's so many ways to dissect this.
Yeah, exactly, sindio?
Is the question also directed to me? I can take it to another direction.
Hapana.
Huh?
Yeah, we have to figure
Cut the show, cut the show.
Pause. Achia hapo kwanza.
uliacha hata broad, broad.
Eh?
Mtu
Exactly.
what's content?
Yenye itakuwa if either it's like whatever you're doing right now, you also do so like on TikTok or nini. Because I think that's the first time I think I saw the video. Then I was like, ah, ndo nika swipe. I was like, ah, okay. Unajua zingine utapata watu wata repost, watu ama somebody will like stitch it. So itakuwa ati ni wewe. So mi ilikuwa yenye itakuwa ni sawa. I was like,
Because I also feel like it's very hard for guys to like break their ice compared to girls.
Ah,
Like me, if it's a shorty, I'll just be like, you want to make content together? She'll be like, okay, fine. But for a guy, you have to break the ice, literally, because it's a gray area.
because I think I was more of his fan than more of him being a fan of my content.
So jiamini kidogo man.
Right.
As in, bro, I say cook. Miss cooking cow. Bro, I definitely do not cook like them. So
Hebu chukua tu hiyo part akisema hivyo. Kamera yake iko wapi?
Chef's kiss.
Chukua tu hiyo part akisema hivyo. Tutumie kwa highlight.
But hata tuki making it content inakwanga just how we usually are in the house. Because I feel like even if you're around us, you're always like laughing or just, okay, except those two times, but you know, good time.
Good times. Anyway, guys, I feel like we kuna time kiasi imebaki.
To like run it
Hatuja
Wrap it up.
quick.
involve your segment here inmates tu mbio mbio.
Oh damn.
Yeah. So we put it.
Si basi tu iongeze kiasi tu juu pia kuna segment ingine hapo after hiyo.
Yeah. We'll go through it very fast. So we put like a questionnaire uko watu For on our Instagram.
Mm-hmm.
Yeah, in it. So we were involving some of the inmates who waseme their unfiltered opinions about
Mm-hmm.
Okay.
stuff. Yeah.
Choose the best ones.
So nani mbio mbio, yeah? Some niggas don't love stretch marks.
That's lame.
Okay, fair.
Fair?
It's fair, fair.
Mm-mm.
As in sini unfiltered opinion yake.
So that's tunasema ni lame, but okay.
Wewe unasema ni lem?
Mm.
Mi nasema
Kwa raha zao, man.
Kila mtu raha yake.
Yeah.
the next one, Lorraine is shorter in person. But then wache kusema watu si ni same height, bro.
Ah, hiyo hata si hot take, hiyo ni fact, bro.
Yeah. Si ndio?
Very proud.
Yeah.
Si nakwambia the only person ashai kuja hii studio next yenye Lorraine amepita height yake.
Hadi Lorraine alikuwa kamrefu hiyo day.
Oh person ilikuwa kiasi 1 inch amis kwa
Bana.
That's a lie.
dwarf. 1 inch angekuwa dwarf.
She's very short. Where?
Ye mwenyewe ndo alikuwa anatuambia hii story.
She's very short.
Sasa wewe pekee ndo umeshinda tangu hii nini
Okay, go.
Yeah.
ianze.
I agree, guys. I'm short.
People shouldn't be judged from being homophobic.
Nah, bro. Crazy.
Should people be judged or they shouldn't be judged?
They should.
Where is that?
Ngoja, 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 ngoja.
Umeelewa your statement.
People should.
People shouldn't be judged for being homophobic.
Why should you be homophobic?
But I also feel like being like the word judge is also a very big word. Like, because you know, like right to judge someone else's opinion. Any choice yake.
Homophobic ni crazy, man.
For me, I think you can have an opinion but not judge.
Right. Like you kama mi naweza sema I don't like,
Ni watu, man.
Pro-choice.
yeah, pro-choice, like you can,
Ni watu mnakuwa so politically correct for no filters.
Do what?
Say ni homophobic, man. Like, omoni like ka hiyo ni crazy.
Uh-huh.
ni crazy, but
Ni crazy, but
Si we ni fat phobic.
Yeah, bro, that's where you draw the
yeah.
Z, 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 Z.
line, yeah.
Yeah, that's it. Unaona is where you draw the line.
Z.
In bold.
I'm not hating on them. I'm just saying accept venye uko.
Mm-hmm. But sasa unajua
If you're fat, you're fat. If you are here, you're here. Me, I shouldn't judge you. Sikujudge, but usi act kama you are not fat. Don't try to cut corners useme, oh, niko hivi hapo, niko hivi. You know what I'm saying? The same way na hiyo ingine. Kwa homophobic ni crazy. Mi naeza but hiyo ni such a sensitive topic.
We'll dissect into it.
It's a very sensitive topic.
Even for no filters, I don't know how. Sijui venye naeza go around it, but there's no reason to hate as long as no one is getting hurt in the process.
Achia tu hapo.
No?
Oh, fair enough.
Mjibambe.
Nowadays, people use protection to avoid pregnancy, not even STDs.
Hiyo ni fact.
Yeah.
Facts.
Yeah. Mi naweza sema guys, man, like
For most guys.
for fuck's sake, man, get tested.
Anaogopa mimba kuliko ugonjwa.
Get tested, man. Zinyi watu nyinyi mna move crazy. Mi na move crazy, but nyinyi, oh my god. Oh my god.
Ni
Yeah.
Watu wana move crazy huku nje.
kumoto.
Ama tu expose pale kwa DMs mkisema mtalipa.
Wow.
Yeah.
Been doing this shit for free.
Baba zenu.
Damn. Mabuda wase. How much hivi?
Maybe watu kwa DMs wanakuanga crazy.
How much?
Tujaribu to create an economy about yeah.
Mi nadai kujua quotation kwanza. How much?
How much?
Walisema how much?
Okay, si ati ni mtu mmoja, but
Mm-hmm.
They all give like different offers.
okay, sasa
Mi naonanga hata mi yangu niko za
Highest offer mshaipata.
Highest offer.
because okay, now it's usually on my account, but I do share it with him because technically kuna siri hapo, but technically like watu wanakuanga tu
highest amount.
highest amount was, I don't know, like
Ndio napeananga na dollars. Let me try think. Ukishasikia mtu anakuambia na dollars kwanza unasema
we don't keep track.
like maybe $300-400, yeah.
Dollars.
Hiyo ni kiasi, man.
Let me just look at. Unaweza angalia the map.
But unajua when they offer that, they'll always be like, end a vacation to whatever place
Like fly you out shit.
$300.
and a solo like trip.
Unakumbuka vile alikuwa asema hiyo story ya smocha. Anaambia smocha moja ni 60, nikola $60 million. As in lazima iko in the thousands, man.
Mi naangalia that's around 51,000 over there, yeah.
Mina ni kiasi, man.
But I also feel like number one, we don't really like necessarily like keep tabs on our say, because sometimes unapata mtu hata sikuwa najua kuna venye mtu unaweza schedule call on Instagram. You knew?
Like the last one I opened, simu yangu ina vibrate, I'm like, bro, the hell. Mtu alituma request, but it was a request for a phone call.
Off alcohol.
And then I'll come schedule at a particular time for a certain price.
Damn.
Bro,
Walai, just
Like,
Sasa sijaijua hiyo.
a phone call, analipia hiyo phone call.
right, nimwongeleshe tu.
funny thing.
Nimwongelesha.
Nimwongeleshe aje why? But, you know.
Bro, jai consider.
Mi
Saji tena.
Jai consider. Hiyo ni KFC for the whole week.
hata mi nimeshai. Funny thing, imeshai happen to me.
Eh?
Kuna dem ameshai call, but ilikuwa crazy.
Alikulipa.
Ilikuwa some reverse psychology. Hata at the first beginning ilikuwa like, what's going on? So ameniomba do, akasema atanirudishia double and then anipe.
Huh?
Bro, hiyo deal
Unaget?
Unpopular opinion, but Instagram calling is weird.
yako.
Right.
Unless mnaishi different continents.
Yeah, like msako majuu
Lakini si kuna, si
Bado kuna
something.
mnaweza tu FaceTime or something.
WhatsApp. Mm.
Si labda mjuani like that before mget to, mi naona ka unapea mtu namba yako ya WhatsApp kama mko mmeestablish first base.
Yeah.
Lakini hata ukimpea namba ya WhatsApp bado unaweza mblock.
I'm sorry, but no.
Like hata ukipea msee namba ya WhatsApp haimaanishi ni permanent, una mblock tu.
Mi sipendi kublock mtu, unapea mtu too much power.
Yeah, ni kama unamweka in a special place.
Yeah. Bana, like after some time nitakuja kuangalia nani ako hapo.
Delete tu namba yake.
Oh, uko hapo? Okay, sawa, yeah. Okay, acha niseme take yangu ya mwisho before useme yako. Men have ruined the dating game, si madem.
Aje.
Yeah, fair enough, fair enough. By the hapo umebonga.
Juu
The game is rigged.
okay, acha niongeze point ingine to that. Wanaambianga maboy that we tafuta do utapata madem. That's terrible advice. Juu mtu ana focus on do peke yake, a focus on personality yake. So mtu ako na do na ako dull as fuck. So ana feel like, oh, niko na do, so mi naweza rusha hii do unipate. And fair enough, kuna mademu watakuwa like, oh, unarusha do, sawa. And then, you know, the whole thing just blows up from there. Udem amepata do, mabeshte yake anasema, oh, umse amepata do from this guy. So hata sisi ndio hivyo tuna move. So hapo uko like, tuna move na like, atu move na like out of 10, tuna move na like out of 30. Acha nitakwambia after nini. Mtu ako like 10 out of 30 anasema anataka treatment ya, oh, kuna mtu alitweet.
We, Kevo, wallahi Z, tuko na kaa 5 minutes Z.
Mm.
Sawa. Acha, okay, nimesema hiyo, sawa.
Yeah, share to your tweet kwa link in the description, please.
Part 2.
Aya, sawa.
There's one I feel juu imeshinda ikirudiwa, man.
Plug watu before tuende.
I feel like we just need to address it, honestly. We seriously need to talk more about Chris Baby being MIA. Jue, even though imewekwa si ati ilikuwa mimi. So, will you say it or should I say it or Lorraine should say it? Who has better words?
No, let me say it. From now on, it's just the three of us.
I think that's quite simple, imagine. Juu tulisema initially, mi nisema no one is bigger than the badge. Yeah, amesema from now on it's three of us. Wewe unasema we move on.
3 over 4, naweza sema hivyo.
Okay. Sindio, that's
Think of, that's my word of the day. 3 over
3 over
That's why I didn't
4.
4.
want you to speak, guys.
Okay, finally.
Tuache tu hapo. Acha tuendelee kwa, acha nikuplug. Mi naweza sema
No, this one is interesting, bro. This one is interesting.
Oh, okay.
I can't say siwezi acha iende hivyo.
okay, sawa.
Not all coochies deserve to be eaten. It's a privilege if you got yours done.
I think nika nimesema hiyo before.
Yeah, it's a similar thing to, you know.
Okay, tulisema.
So umetwistia. That's 5 seconds of my life
It's to my dissect.
Let's go, let's go,
See,
I'm never getting.
let's go.
I go back to...
So acha nikuplug.
Yeah.
For this special nini, naweza sema nyinyi as a couple mnaweza recommend watu wako wawili wasikize nini ama wawatch nini. It's just couple based.
Like our YouTube.
Mimi not your YouTube, mkikaa nyinyi wawili mnawatchingi nini yenye na work for nyinyi as a couple?
Like
Movie, music, you know.
Bro, but they're individuals with their own personality.
Like kitu yenye na
Yeah.
Why would you
work for nyinyi wawili.
kitchen.
phrase it like as a couple?
See, I'm asking them as a couple.
Hey, je, hujakuwa na mtu in a while, bro.
Okay. Let me put it like this.
Bro, hiyo ni flagrant, man. What the fuck?
Acha nikuweke how I'd answer your question. He has his interests, I have mine. We're a couple. I try learn what he likes and vice versa. So kama comfort yangu saizi ni Lost, It's not necessarily his thing, but he tries. Like, atatry kuwatch na mimi, ye anapenda Empire. I'm rewatching it with him. Like, learning each other's interests, not necessarily having something. Because we're not, we're two different people, two different interests, but we're learning how to be together.
Hapo umeshikilia na Lost juu Empire, bro. After season 1 inaenda ama kama mnawatch tu peke yake tu.
Ah, hiyo sasa si ndo nilikuwa nasema ni season 1. Season 1 after hapo
Sawa, safe, safe.
But ni comfort show yake.
inakuwa too much.
So regardless of my take on it, he likes it. So I try and learn. Ni nini hii ndo anapenda, acha nione kama mimi naweza ipenda. Let me give it a chance. No bias.
Sawa, mi naendelea na kampeni yangu ya anime. By the way guys, acheni.
Mi ni anime fan.
Si ndio?
Anime gani?
So for couples, search anime by a studio called, okay, acha tu niseme Spirited Away, Howl's Moving Castle, Castle in the Sky. Hizo tatu, acha tuanze na hizo tatu.
Lakini I think, did you watch Spirited Away with me? The one ya pigs.
Niliwatch ukiwatch.
Yeah.
I watched you watched it.
Uliwatch akiwatch, what do you mean?
Nilimwatch akiwatch.
Mi naweza recommend hivyo kaa uko na msee.
Lakini apendangi hiyo zenye ziko na translation.
Ah, oh. Acha nisiongee. Acha nikubali tu.
Ndako hate, ndako hate.
Niko adequate, but acha tu niseme sawa tu.
Najua ndio ule hater number 1.
So nyi mnaweza plug nini? Which you've been watching individually?
So amesema Empire na Lost.
Lost.
Empire na Lost.
Watch Lost, bro.
Bro, I tried to watch it, but yo videography iko ni ya kitambo man, iko inanisumbua kiasi, but I'll go back now that
Sio umewacha.
Oh, should I try kuwatch Avatar after na venye tulikuwa tunaonanga ikiwa the eight thing kitambo.
mention.
Saizi ile ya
Avatar gani?
Last Airbender.
kitambo, the first one.
Hiyo kitu ni bado
The first.
Hey.
iko too fire.
Slander ya Avatar ikubaliki kwa hii podcast.
No, but the quality, you can't, like the quality, you can't compare the quality then and the quality now. But I like it. Mi nime rewatch so
Doesn't matter.
No, we have watched.
many times.
Usiseme ati, usifike nasema ati quality, ati tumewatch kila kitu.
Yeah. Mi hata 2016 nitaiwatch, man.
Same.
Okay, for me, mine is Pain and Gain. It's based on a true life story.
Ni ile ya The Rock.
Iko, yeah, The Rock. Iko Netflix pia. It's quite an interesting.
Of course iko Netflix.
Weka una Netflix ama tu.
But for shorties, naweza recommend Someone Great.
Someone Great.
I've watched it. It's nice.
So nice.
Sika Lorraine amewacha tunataka to watch yesterday.
Kaloria, what you don't
Yeah, we don't recommend it.
Hiyo ni shida yenu.
accept.
Mimi, I recommend I watch Deliverance. It's on, yeah, it's on
The horror.
I've seen so many reviews.
Netflix.
Same.
It's a real life story. It's a good one.
Deliverance.
Yule yenye msee alikuwa anapanda mahali kwa wall, niliona ka TikTok fulani.
Yeah,
Hey, nafaa nisikie kui up. Wataendelea.
it's based on a real life. Umesema ni plug mimi nasikiza sio nyinyi. So boundaries.
Umeona watch horror. What are you going through?
Deliverance. It was such a good watch for me.
Okay.
As a Christian, is it okay for you to watch a horror movie?
As a Christian, is it okay for you to have sex before marriage?
What?
Wow.
No.
There you have it, guys.
Bwana, wow. It's just right there.
But look at you, the face of fornication in Kenya.
I want to die horror movies.
Ama tukupate pale ukisafisha Telegram.
Bana.
Cheki. Abu, mseme.
Hey, yo comeback ni kali, man. Hey, hiyo ni crazy. Oh my God.
Anyway, mnapatikana wapi in social media? Like, just plug your socials.
If you find mine, you find his, and vice versa.
Yeah.
But
Uh-huh.
As
Yes.
we chose safe space. Yeah, I think you can find, for that you'll find my Instagram and my TikTok.
Mine is just Brian Moge.
Very easy.
Both. No underscore, no number, no nothing. Hivyo tu. Yeah.
Asi, nyi mnatujua manze. Yeah, tuna name tag ki pop up nikiongea. But ni Otis, man. Watu bado wananiita Kev, man. I think Kev man ni reserve for watu special. You guys are special, man.
Kinda sus, man.
Okay,
I ain't
Not pause.
point your way.
subscribing to hard pause, bro.
That's really special.
Guys, we'll see you next time.
Sawa.
Ah.
Na dance all diamonds, checking ki flex my neck. Flex my neck. Niko na baddest women pale, chilling kwa set. Chilling kwa set. Hadi ukiwa na odds huwezi beat your bet. Beat your bet. Nilijiset on fire, buzz natoka kwa head. Natoka kwa head. Niko na dance all diamonds, checking ki flex my neck. Flex my neck. Niko na baddest women pale, chilling kwa set. Chilling kwa set. Hadi ukiwa na odds huwezi beat your bet. Beat your bet. Nilijiset on fire, buzz natoka kwa head. Natoka kwa head. Niko na mightiest lines, mimi ni magician out of my mind. Mimi the hardest na feel so divine. Still niko paranoid, still niko wrong, still niko right, na try for so long. Smell is a buzz na kama na.